Lakini Nkundi leo moja ya shule kongwe hapa, moja ya shule kongwe hapa Nkundi, kata ya Kipande ni hapa Nkundi. Nkundi leo ndio moja ya shule iliyotoa wasomi wengi hapa. Nkundi leo ndio shule iliyo ina maprofesa hapa. Nkundi leo ndio shule ina watu wenye PhD wengi wako mikoani wametoka hapa. Nini sehemu ya fadhila zao hapa nyumbani? Ni somo ambalo kila mmoja atakiwa ondoke nalo leo hapa. Sio mtu anatoka tu huko amesoma hapa, ana madigrii, ana ma PhD, anakuja mwapa takateni mkwai, mwala lawili, akiondoka anasema Nkundi imechoka, Nkundi imechoka sana. Sasa Nkundi imechoka, wewe umesoma kweli ufanye nini? Sijui mnanielewa wazazi wangu. Yaani mtu anaondoka tu amekaa miaka 10 alafu akirudi anazunguka zunguka tu kwenye bara anasema madiwani wanafanya nini? Nkundi imechoka, Nkundi imechoka sana. Sasa mimi kuna vitu wakati mwingine tunajiuliza, unasema hawa watu wa namna gani? Njoo kaa Patrick, niainishie changamoto zilizopo hapa Nkundi. Diwani njoo, sisi ndio wasomi tumetoka hapa, tuainishie changamoto zilizopo hapa Nkundi, kama alivyokuja Frenki, kama alivyokuja huyu hapa Adolisi. Hawa ndio wazalendo wa kweli. Unaona wanashirikiana na viongozi waliowaacha kijijini kwenu, wanakiangalia kijiji na kuchanganua changamoto zilizopo pale. Tunashirikiana, tunatafutia utatuzi. Leo Doli kaja, tunajenga vyoo. Kesho amekuja sijui na profesa mwingine, tumefanya lile. Siku nyingine amekuja na mtu mwingine, tunafanya haya. Ndugu zangu niwaambieni, na mimi huwa narudia kusema, na wakati mwingine huenda maneno yangu huwa ni makali sana, na mimi huwa siku zote nasema chungu lakini dawa. Na kidonda ukitaka dadangu Doli kukitibu vizuri, sharti tukichokonoe. Yaani kidonda ukitaka kukitibu, si sharti tufanyeje? Ukichokonoe. Sasa pale mtu anaposema usawa umetoka na nini, ndio matibabu ndio inafanyaje? Inaingia. Ukijaribu kuangalia hao wenzetu Wakinga, mimi niwaambie ni tu kweli. Wakinga ni moja ya watu ambao kimsingi wanatoka kwenye eneo dogo sana. Na Wakinga ni kabila dogo sana. Yaani Wakinga hata siku moja huwezi ukawaleta na Wafipa. Yaani Wafipa tuko wengi, huwezi ukatuweka na Wakinga hata siku moja. Lakini Wakinga, mtu mmoja akikutana na password tu hivi akabonyeza ikafunguka, anaingiza watu 15, 17. Sisi ukifungua password akiingia mtu mmoja unaziba na mtulo watu wafie huko. Sasa yaani kuna vitu na ile dhana ya chuki chuki. Mimi siku zote nawaambia na sita sita kuambia, ninyi ni ndugu zangu, lazima niwaambie kwamba ili tutoke hapa lazima tuondoe ile mindset iliyotuathiri ya dhana ya uchoyo. Mtu anatoka hapa ni wakwetu, anakaa Dar es Salaam mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ukimwambia nimekuja na shida Muhimbili, nimemleta mgonjwa, anafunga simu. Hiyo ndio tabia ya kwetu. Na niwaambieni, ukiona siku moja mtu anapiga vita maendeleo ya Jose, mtu anapiga vita maendeleo ya Mzee Kalomo, huyo ni mhujumu uchumi kama hujumu uchumi wengine. Kuna uhusiano mkubwa sana wa maendeleo ya Jose na maendeleo ya kijiji. Hatuwezi tukawa tuna maendeleo ya kijiji kama ninyi watu wote ni maskini ili muishi mwende kwa Mzindakaya. Hatuwezi tukaenda hivyo. Hatuwezi tukaenda hivyo. Tunataka watu watakaomiliki uchumi, watu watakaotoa ajira na watu watakaoona kuna uwezekano wa kuwabeba watu wengine. Kwa hizi habari za wasomi wanatamba huko lakini hawana mchango, sisi hazituhusu. Tunataka watu wa mfano wa kina Doli waje waungane na sisi walala hoi tuliobaki nyumbani tunaangalizia kijiji. Tushikamane tuone namna gani tunaitoa Nkundi hapa. Sio watu wa kuja, yani Nkundi kusichi, Nkundi imechoka, Nkundi imechoka, nani wa kuifanya Nkundi iende? Nani wa kuifanya Nkundi iende? Kwa hiyo mimi nafikiri Doris, Frank, umefika wakati sasa wa kutengeneza mazingira hata ya kuwafanya hao leo wanaosema ni maprofesa wamesoma hapa, wanaosema ni madaktari wamesoma hapa, waje muwaeleze changamoto zinazokihusu kijiji chetu na tuone nini kifanyike ili tutoke hapa twende mahali pengine palipo patafanya watu wa Nkundi waone sasa kuna kila sababu ya kuwasomesha watoto wetu, kwa sababu hata wazazi wakati mwingine wanakata tamaa. Kama wewe Doris wamekusomesha, umepiga ma PhD, umeishia Marekani na urudi nyumbani, kesho ukiwaambia pelekeni watoto kwa Mlonge, wanasema wao warudi, wakipata hela warudi, wanakata tamaa. Kwani shati wazazi kinachofanya mpeleke watoto, mshindwe kupeleka watoto ni nini? Si ndio masuala kama haya? Yaani mtoto akiondoka harudi nyumbani. Mwisho wa siku hawa na kijiji tuliobaki nyumbani tunaona kumbe kusomesha hakuna faida, kwa sababu kisha mblandi mtu akiondoka harudi nyumbani kurudisha fadhila. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusomesha, kila mtu angalie anavyoishi. Nkundi oye! Nkundi oye! Tujenge utamaduni wa kupenda vitu vya kwetu.